Kila mtu hatima yake inaamuliwa kwa njia ya madhabahu. Kila mtu hapa duniani hatima yake inaamuliwa kupitia madhabahu. Sasa utajijueje kwamba unafuatiliwa na roho za madhabahu za asili? Unafuatiliwa na roho za madhabahu za kichawi? Unafuatiliwa na madhabahu za miungu? Ziko ishara nyingi sana ambazo unaweza ukaziona, na utakapoona hizi ishara ambazo naenda kukutajia, basi kuwa makini sana na vile vifungo vya kimadhabahu vya kifamilia. Kuwa makini sana na ile miungu ya kimadhabahu ya kifamilia. Ninapoongelea kuwa makini, manake naongelea kuongeza jitihada ya wewe kumtafuta Mungu, kuongeza jitihada ya wewe kufunga na kuomba, kuongeza jitihada ya wewe kumtafuta Roho Mtakatifu ili matokeo makubwa yaweze kuonekana katika maisha yako, ili yaweze kuonekana katika maisha yako. Sasa moja ya ishara ambayo utajua kwamba madhabahu za kifamilia au madhabahu za miungu zinakufuatilia ni pale ambapo ukawa unaota ndoto, unaona unakimbizwa usingizini. Unaota ndoto unakimbizwa usingizini. Yaani asilimia kubwa kila ukilala unaota watu wanakukimbiza. Asilimia kubwa kila ukilala unaona watu wameshika mapanga, wameshika visu, wameshika misumeno, wameshika marungu, wanakukimbiza. Msimamisheni huyo, mzuieni, mkamateni, nani kwa njia ya ndoto. Na unajiuliza kwamba hii ndoto kwa nini inajirudia rudia namna hii? Unajiuliza kwamba hii ndoto kwa nini huwa inajitokeza mara kwa mara? Sasa katika ishara za kinabii kwa njia ya ndoto, ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona kwamba unakimbizwa na watu, ukaona kwamba unakimbizwa na watu usiowajua katika usingizi wako, manake ni ishara ya kwamba ziko madhabahu zinazokufuatilia, zinazotaka kuhakikisha mambo yako hayaendi, zinazopambana kuhakikisha hauolewi, zinazopambana kuhakikisha huoi, zinazopambana kuhakikisha huwezi kukua kiuchumi. Hizo madhabahu zinashindana, zinagombana na zimejifunga kwa kiapo. Ndio maana unaota ndoto yako unaona kwamba unakimbizwa sana. Unaota ndoto unaona unakimbizwa kweli kweli. Lakini ishara ya pili ya kujua kuwa madhabahu hizi zinakufuatilia, madhabahu zinakuwinda, tunasema ni ndoto za kuona asilimia kubwa unaota unarudi shule, shule ya msingi, unaota ndoto unazunguka kwenye hayo mazingira ya shule ya msingi. Sasa kinabii, ndoto ya namna hiyo manake ni alama ya kujuzwa wazi kwamba viko vifungo vya kifamilia ambavyo vimetumwa kwako, na hivyo vifungo basi vinakuzuia wewe kuongezeka, vinakuzuia wewe kufanikiwa, vinakuzuia wewe usipige hatua yoyote ile. Ndio maana katika usingizi wako unaota ndoto, unaona kwamba unaona unarudi shule, shule ya msingi, unaota ndoto unachapwa huko na wale watu uliosomaga nao zamani sana. Sasa ni kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo kiroho, ukiota ndoto ya namna hiyo, elewa kabisa kwamba kuna vifungo vya asili ambavyo adui anakuwa amevituma kwako. Lakini ishara nyingine ya ndoto tunasema ni ndoto ya kuona unapoteza vitu vya muhimu sana. Ndio kuna mwingine akilala anaota ndoto anaona amepoteza simu, anaona amepoteza kitabu, anaona amepoteza vitu vya muhimu, pesa, amepoteza viatu, na anajiuliza hii ndoto kwa nini nione nimepoteza vitu vya namna hii, vile vitu vya muhimu, kwa sababu huwezi kutembea bila viatu. Usipotembea bila viatu, manake utakutana na vitu vyenye ncha kali, miba, pini, sindano, chupa mbalimbali, mawe yaliyochongoka, lazima tu miguu yako itapata madhara. Sasa ukiota ndoto ukiona kwamba miguu yako haina viatu, ukiota ndoto ukiona kwamba umepoteza simu, umepoteza pochi, umepoteza mkoba unaoweka laptop, unaoweka vile vitu vyako vya muhimu, maanake hiyo ni hatari, ni madhara katika mwili, ni madhara katika mwili. Kwa hiyo ni muhimu sana pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, basi ukaishughulikia na kusimama nayo katika maombi, maanake unaonyesha wazi kwamba Ziko madhabahu za asili, ziko madhabahu za kifamilia, ziko madhabahu za kiukoo, ziko madhabahu za kichawi ambazo zinakufuatilia, na ni muhimu sana pale ambapo unaota ndoto ya namna hiyo ukasimama nayo katika maombi, kukataa roho za madhabahu za asili ambazo zinapambana na wewe. Lakini moja ya ishara nyingine kwa njia ya ndoto tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unapigana au unagombana na watu mbalimbali. Unaona unagombana pengine kwa kupitia mipaka, unasema huu mpaka wangu. Unaona unagombana, unaona kuna mtu amekuibia kitu, amekudhulumu kitu, unaona unapigana naye kweli kweli. Au ukaona tu kwenye ndoto ukaona unapigana na mtu na una hasira naye na huyo mtu ana hasira na wewe. Au ukaona unajitetea, yeye ndo anakupiga, lakini wewe unajitetea. Na ni kwa njia ya ndoto. Unajiuliza kwamba hii ndoto kwa nini nione hivi? Kwa nini nione namna hii katika usingizi wangu? Sasa kiroho ukiota ndoto ya namna hiyo, maana yake ni Yesu anakuonyesha wazi kwamba viko vifungo vya kifamilia, ziko madhabahu za kifamilia zinapambana na wewe kila kuitwapo leo, zinapambana na wewe kwamba tutaona kama utafanikiwa, zinapambana na wewe kwamba tutaona kama utafanikiwa katika mambo yako. Mungu akubariki. Lakini ndo ishara nyingine kwa njia ya ndoto tunasema kwamba ni pale ambapo ukaona kwamba unaanguka, unaanguka kutoka juu, unaanguka kutoka juu mpaka chini na unateseka kweli kweli. Unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto ninaanguka? Pengine umeanguka kutokea juu ya mti mpaka chini. Pengine ukaona unajitahidi kupanda juu mlimani kileleni, unatamani ufike, alafu ukaona huwezi kufika. Au ukaona ndani yako umekusudia kwamba naenda sehemu fulani, Mimi nakaa Tegeta, nataka niende Mwenge, nataka niende Kariakoo, lakini kwa namna ya ajabu kwenye hiyo ndoto unakuta haufiki kule ambako ulitaka kwenda, haufiki kule ambako ulikusudia kwenda, na ni kwa njia ya ndoto. Unajiuliza kwamba kwa nini nione ishara ya namna hii? Unajiuliza kwamba kwa nini nione ishara ya namna hii kiroho? Kwa nini nione ishara ya namna hii kiroho? Sasa ishara ya namna hiyo pale ambapo naiona, maana yake ni Yesu mwenyewe anakuonyesha wazi kwamba ziko madhabahu za kifamilia zinashindana na wewe. Ziko madhabahu za kifamilia zimejifunga kwa kiapo kwamba hatutakula, hatutakunywa hadi tukuangamize, hadi tuhakikishe kwamba hautaendelea mbele katika njia zako zote ambazo unapambana nazo. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kufollow account hii, kulike pamoja na kusubscribe channel yetu hii. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.